No, in this world there is no any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you.
Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map.
Away, but you still dey pray for me, sacrifice on me, oh yeah, Kanani. God bless you, Kanani. I miss your love, Kanani.
School FM. Those who have joined us now here in studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru katibu mkuu kunipa nafasi hii, na kwa kuwa watu wote wametambulisha isipokuwa mimi na mtu mwingine ambaye yuko huko juu, basi mimi wajibu wangu ni kumtambulisha yeye, lakini kabla sijamtambulisha, niwe na matangazo machache kutoka idara yetu ya kichungaji, na yeye atakuja kuzungumza salamu za dayosisi. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa washarika wa dayosisi ya Konde, sisi kama kanisa tumeamua kuwa na kauli mbiu ambayo inajenga kanisa linalosimama katika misioni. Kanisa linalosimamia nini? Misioni. Maana tunajua kwamba kanisa lisipokuwa na misioni limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewaambia na wachungaji hawa ni mashahidi, tumewaandikia na barua kwamba kila usharika waone namna ya kuendesha misioni ndani ya sharika zao. Wasiseme sisi tuko mjini, hata mjini kuna misioni. Ukiona huna kabisa pa kufanyia misioni, nenda barabarani. Sivyo? Nenda kwenye malori kule, ni misioni bado mjini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kujenga misioni tu ya namna hiyo. Tumeona pia kuwe na kanisa lenye uchaji. Maana kanisa lisipokuwa na uchaji si kanisa tena. Maana uchaji ni sifa ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tulishaandika barua kwa usharikani kwamba tuhakikishe wachungaji wanahakikisha ndani ya sharika zao wana morning glory, wana Bible study zaidi. Wasingojee Jumapili tu. Wasingojee Jumapili tu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo wachungaji? Na hizo barua tumepata. Naomba mzisimamie. Naomba mzisimamie, mhakikishe jambo si jambo rahisi, lakini mlianzishe. Wale walioanza muendeleze vizuri. Amen. Ndio watu wengine tukiwa ndani ya kanisa kwenye ibada hatuna muda mwingi wa kutosha, lakini tunapokuwa na Bible study tunakuwa na muda mzuri wa kuuliza maswali, hata mwalimu anafundisha, sio kuhubiri tu akasema amen amen, hapana. Hiyo ndio msingi ambao tunatamani kujenga. Lakini zaidi ya hilo pia tunatamani tuwe na kanisa lenye ushuhuda mwema. Kanisa lenye ushuhuda mwema linaanzia juu mpaka chini, kuanzia kwa baba askofu mpaka chini, ushuhuda mwema. Maana kilichotufikisha hapa ni uharibifu wa ushuhuda. Tukisha haribu ushuhuda haiwi sawa sawa. Kwa hiyo tunachoomba kwa wachungaji kusimamia maadili mazuri na ushuhuda ulio mwema, wauishi lakini pia waufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Wauishi na pia waufundishe. Tangazo la pili, tunaomba